There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Risala fupi kwa ajili ya idara ya watoto. Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Ifuatayo ni risala fupi ya KCM, yaani idara ya watoto. Risala hii imegawanyika katika sehemu kuu tano. Ya kwanza ni shukrani. Kwanza kabisa, samahani. Ya kwanza ni shukrani. Namba mbili ni mafanikio. Namba tatu ni changamoto. Namba nne ni ombi letu. Namba tano ni hitimisho. Twende kwenye shukrani. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu muweza wa yote kwa kutuwezesha kufanikisha sherehe yetu ya watoto. Pia tunamshukuru mchungaji na mama mchungaji, kwani wamekuwa baraka kubwa kwa idara ya watoto. Wametuwezesha kwa mambo mengi sisi kama idara ya watoto. Pia tunapenda kuwashukuru wazazi kwa moyo wao wa upendo. Wamekuwa wakitulea katika misingi ya neno la Mungu, lakini pia kutubeba katika maombi. Pia tunapenda kuwashukuru walimu wetu. Pia tunapenda kuwashukuru walimu wetu kutufundisha katika misingi ya neno la Mungu. Bila kusahau kanisa. Tunalishukuru kanisa lote kwa ujumla kwa kutuombea na kutupa ushirikiano katika kuadhimisha sherehe yetu. Mafanikio. Mpendwa baba mchungaji, idara yetu imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Mwaka jana tulikuwa na mapungufu kwa ajili ya kwaya ya watoto. Lakini mwaka huu tunamshukuru Mungu sana, maana ametusaidia, kwaya yetu ya watoto iko vizuri sana. Jambo lingine, mpendwa baba mchungaji, tumefanikiwa pia kuendelea kuboresha kwaya yetu ya watoto. Mwaka jana tuliweza kurekodi nyimbo 3, lakini pia mwaka huu tumerekodi tena nyimbo 2. Pia baba mchungaji, idara yetu pia imefanikiwa kupanda kiidadi, yaani watoto tuliokuwa nao mwaka jana wameongezeka kutoka watoto 50 mpaka watoto 80. Changamoto. Mahali popote penye mafanikio hapakosi changamoto. Pendwa baba mchungaji, idara yetu imekumbwa na changamoto kadha wa kadha. Idara yetu inahitaji kuwa na mfuko wa idara ambao utakuwa sababu ya mafanikio yetu kiidara. Namba 2, pendwa baba mchungaji, tumepata changamoto ya madarasa yetu ya kufundishia watoto kutumika kama store. Tunakuomba baba utusaidie kuliangalia hili. Namba 3, pendwa baba mchungaji, tumepata changamoto ya upungufu wa viti vya watoto. Tunakuomba baba utusaidie kuliangalia na hili pia. Ombi letu, baba yetu mchungaji, tunakuomba utusaidie ili tupate wadhamini kwa ajili ya idara ambao tutashirikiana nao kwa ajili ya maendeleo ya idara. Mfano, kama tunahitaji kurekodi, tunakaa nao ili kutekeleza hilo. Hitimisho. Mpendwa baba mchungaji na mama mchungaji, bila kumsahau mama mchungaji Raymond Tondi, tunawashukuru kwa moyo wenu wa kujitolea ili tuweze kufanikiwa katika kuendelea mbele na kutangaza habari za neno la Mungu. Risala hii imeandaliwa na idara ya watoto na kuletwa kwenu na mimi Sayuni, mwenyekiti wa idara. Amina.